Yes, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine, kazi mpya, mali mpya hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Nasema kazi iendelee siku nyingine na mara nyingine tena. Dalali wako Dalali Hakwea Hakwea na kuletea kazi hapa. Kama unavyoona, hii ni nyumba yenye vyumba visivyopungua vyumba takribani vyumba 8. Tukichukua na fremu ya biashara ni vyumba 9. Hii nyumba kutoka kwenye lami Chamazi Magengeni kuja kwenye nyumba ni mwendo wa mita 1200. Yani mita 1200 kufika kwenye nyumba kutoka Chamazi Magengeni. Isipokuwa kuna daladala zinazokwenda Chamazi kwa Mapunda ambazo zinatokea Mbagala kwenda Chamazi kwa Mapunda. Ukishuka kwenye kituo uko kwenye nyumba ambao kituoni ni pale. Ukishuka pale kituoni pale pale kuna daladala zinapita napokuelekeza kuja kwenye nyumba sio mbali. Na kuna mtaa wetu unakwenda huko, kuna daladala zinazopita upande ule wa kule tena mwingineo. Ina maana kushuka pale pia kuja kwenye nyumba hii sio mbali. Nyumba tunayoongelea leo, nyumba yetu ni hii hapa kwa mara ya kwanza na siku nyingine tena, naileta kwa thamani ya shilingi milioni 90 tu, pesa za Kitanzania, mazungumzo mezani. Kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania, mazungumzo ni kati ya muuzaji na mnunuzi. Nyumba hii hapa inaletwa kwako na Dalali Hakwea, kwa nyumba kali, nyumba yenye mazingira mazuri, nyumba hiyo hapo kama unavyoiona mda wangu. Nyumba iko safi kabisa. Huu ni mtaa kama unavyoona, mtaa wetu mzuri kabisa, ambao kule kuna barabara kubwa inapita. Ukiachana barabara kubwa hiyo, hii barabara inanyoka moja kwa moja. Mazingira yapo, mazingira safi kabisa ya mtaa, na maeneo yetu ni mazuri kama unavyoona majirani. Nyumba yetu ndio hii hapa kama unavyoona, mazingira ya wani huku. Mazingira ni sawa kabisa, mazingira yako mazuri. Hii hapa sasa tunakwenda ndani ukapate kuiona nyumba yetu. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri. Frame yetu ya kwanza ni hii hapa, frame ya biashara. Kama unavyoona, frame na mpangaji, frame yetu ya biashara ndio hii hapa. Sasa tunaingia zetu ndani. Kwanza tuje tuangalie kuna geti kula gari. Hili hapa hili. Hii hapa ndo geti letu la gari la kuingilia ndani kama unavyoona. Geti letu la ndani. Hawa ni majirani kama unavyoona, mtaa mzuri kabisa. Huu ni uchochoro, geti letu hili hapa ambao kwa ajili gari kuingia ndani. Sasa tunakwenda ndani kabisa moja kwa moja, tuingilie geti dogo ukapate kuona. Kwa ajili maji, anafanya biashara ya maji, nyumba ina kisima cha maji kama unavyoona. Hapa anaingia ndani. Nyumba yenyewe ndio hii hapa kama unavyoona, nyumba ni kubwa kabisa, nyumba ni nzuri, nyumba ina mazingira mazuri kabisa. Hii ni nyumba kubwa, kuna vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining room, choo cha public, kuna jiko, kuna store, chumba kimoja ni master, yani imejitosheleza kwa upande fulani kwa huku. Sasa tunazunguka nyumba nzima hii, kisha baadaye twende zetu ndani. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nimetokea kule geti dogo, nimekuja kwenye geti kubwa huku, ambao hii ni parking yote kama unavyoiona. Yote hii ni parking. Nyumba inaletwa kwa thamani ya shilingi milioni 90 tu, pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Nyumba hii hapa sio ya kukosa muda wangu. Nenda pale YouTube, nenda ka subscribe pale, utanipata dalali wako Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale TikTok, utanikuta pale, ziko account mbili, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Instagram utanikuta zipo account mbili, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nimetokea kule kwenye parking, nimekuja moja kwa moja, nimekuja wani huku. Hapo unaweza ukaka bustani, kuna mbilimbi mbilimbi au nini na mchungwa. Hichi hapa ni kisima cha maji, kuna sim tank kubwa kabisa nili hapa kama unavyoiona. Kuna sim tank kubwa kama unavyoiona, ambayo juu kuna mnara. Juu huu ni mnara na juu kuna tanki. Hapa ni sehemu ya kukoshea vyombo kama panavyoonekana. Nikisimama hapa naona nilikokuwa nimeingilia mwanzo kule. Nikisimama hapa nimetokea huku. Hapa nikisimama kuna baraza hii hapa kama inavyoonekana. Sasa basi, hichi hapa ni chumba na sitting room. Hichi ni chumba na sitting room kama kinavyoonekana muda wangu. Chumba chetu na sitting room. Ukiachana na chumba na sitting room, kuna hii hapa chumba, yani kile pale ni chumba kinajitegemea, hichi hapa ni chumba kinajitegemea. Ukiachana na chumba kinachojitegemea, huku kuna sehemu ya choo cha public kama unavyokiona. Hichi ni choo cha public.
Ambapo kina matumizi yake ni mazuri kabisa, choo chetu cha public. Nikisimama hapa kona, nyumba yote inaonekana. Hii hapa kama unavyoona ni nyumba ambayo haiko mbali kutoka Chamazi Magengeni, ni ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa ni wa Dovya, ndipo napopatikana hii nyumba. Nyumba yetu nzuri kabisa, nyumba kali na parking kote kote. Huku kuna parking, kule kuna parking. Hii hapa ndio frame ambapo naielezea. Nyumba ina kisima cha maji, simtenki liko juu. Chumba kinajitegemea, chumba kinajitegemea, chumba na sitting room. Sasa tunaingia ndani kwenye nyumba kubwa ukapate kuona. Dalali wako Hakwea Hakwea. Hapa ni jikoni kama unavyoona, nimeingia jikoni hapa. Ukiachana na jikoni, napita hapa nakuja nakutana na hiyo hapo ni sitting room kama unavyoiona. Sitting room yetu nzuri kabisa. Sitting room ni nzuri kabisa, kubwa ya kisasa yenye mazingira mazuri. Nikisimama hapa kuna dining room yuko kama inavyoonekana. Dining room nzuri kabisa, safi ya kisasa kabisa, ni kubwa. Meza ya watu kadhaa hapa inakaa. Ukiachana na hapo kuna corridor hii hapa kama inavyoonekana, corridor nzuri kabisa. Mdau wangu, corridor ni kubwa kabisa, ni pana. Vyumba vyetu ni vitatu, nyumba kubwa. Chumba cha kwanza, chumba cha pili ni master hichi hapa, chumba cha tatu ni hichi hapa. Kuna chumba chochote ambacho kiko wazi naweza nikaingia hapa, eh? Okay. Kuna chumba hichi hapa, unaona mavyumba ni vikubwa kabisa. Sasa imagine chumba cha kawaida tu cha watoto ni kina ukubwa wa design hii. Hem, niambie katika chumba master ambao ndio cha mzee mwenyewe unafikiri kina ukubwa gani? Mazingira ya nyumba ni mazuri kabisa, nyumba ni safi mdau wangu. Nenda pale TikTok, nenda pale Instagram, nenda pale channel YouTube, ziko channel mbili YouTube. Choo chetu cha public ni hichi hapa. Ngoja tukichungulie. Unaona mambo ya choo ni kikubwa kabisa, ni choo kizuri. Choo ni kisafi, kina mazingira mazuri kabisa, ni kama unavyoona. Hichi ni choo cha public cha ndani, nyumba kubwa. Kwa wastani mpaka hapo moja kwa moja video yetu itakuwa imekamilika. Namba zetu za simu ni zile zile 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. One love, nawapenda sana, Mungu awabariki, asanteni.